Okay, karibu sana kwa video yangu nyingine. Yaani leo tunakwenda kucheck app 10 bora za mwezi huu wa Juni mwaka 2019 ya. Na kama kawaida link ya hizi app zote ziko kwenye description, unaweza ukazicheki baadaye. Jina langu ni Jmax na unaangalia Maxtech TV.
Usisahau kusubscribe channel yetu na kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification ya kila video ninachapa.
Ya, na app ya kwanza kwa list yetu ni Creative ya. Hii ni wallpaper app. Ya, kama unavyoiona ni app ambayo ina wallpaper nzuri sana ambayo unaweza ukaicheki, link iko description, unaweza ukaidownload ya. Kama unavyoona ina wallpaper nyingi. Ukitaka kudownload wallpaper moja utumie kwa simu yako, unaibonyeza tu itakuletea page kama hiyo, then utabonyeza hiyo button ya kudownload, kisha itajisave kwenye simu yako ya, na unaweza ukaiweka kama wallpaper. Kama unavyoona hizo ni popular wallpaper, na pia kuna trending wallpaper unaweza ukadownload na ukazitumia. Na sio wallpaper tu, hii app ina hadi ringtone ya, kama unavyoona. Kwanza na photo editor, unaweza ukaedit picha, na pia ina ringtone ya. Ukibonyeza kwa ringtone, hizo zote ni ringtone ambazo unaweza ukatumia kwenye simu yako. Kwa hiyo ni multipurpose app ambayo ni recommend mwaka huu 2019 mwezi wa Juni ya. Na pia ina frame, unaweza ukawekea labda unapiga screenshot afu hutaki watu waone simu yako ni aina gani, unaweza ukaweka frame yoyote unayotaka kama ya Galaxy, ya Google Pixel au simu yoyote unayotaka ya. Na hiyo ndo Creative. Na app nyingine kwa list yetu ni Minma Icon Pack ya. Hii ni icon pack mpya kabisa ambayo iko Play Store, ambayo ina icon za nyeusi ya. Ukitaka kubadilisha icon zako ziwe nyeusi, basi unaweza ukatumia hii Minima. Ni icon nzuri sana kama unavyoziona ya. Na pia hii Minima ina support launcher nyingi kama unavyoona ABC, kuna AW launcher, kuna Holo launcher, kuna Nova launcher ya. Mimi nilikuwa natumia Nova launcher, kwa hiyo ina support ya. Kama unavyoziona icon zako zitakuwa hivi, zitakuwa na muonekano huu ambao ni mzuri na unapendeza kweli kweli ya. Ni app ambayo na recommend mwaka huu 2019 mwezi wa Juni. Na app nyingine kwa list yetu ni Scribbl ya. Hii ni photo editor app ambayo ina edit picha zako zinakuwa kama video. Sasa ukitaka kuedit utabonyeza hapo hiyo button iliyoandikwa plus, kisha utaingia utaselect picha ambayo unataka kuedit. Sasa hii ina kazi ya kuedit, ina edit hivi. Ukisha select, ukicrop video yako, basi utakuja hapo utachagua mistari ambayo unataka ionekane kwenye video yako ya. Utachagua animation, labda unataka iwe na wingu, yani inacheza cheza hivyo. Unaweza ukachagua kama unataka inawaka au iko regular. Unaweza ukabadilisha muda, ukabadilisha rangi ya mistari ambayo unataka ionekane kwa picha yako, na pia unaweza ukabadilisha size na vitu vingine vingi ya. Sasa ukishamaliza kufanya hivyo, basi unaweza ukarudi sasa ukaanza kuchora ya. Kama unavyoona hapo unachora mistari ya, kama unavyoona nachora chora mistari ambayo baadaye itakuwa inacheza kutokana na animation nilizochagua kule ya, kama unavyoona ya. Kwa kuwa mimi niko na haraka, kwa hiyo nachora chora, basi kama wewe ukiwa unataka kuedit picha yako unaweza ukaitumia vizuri zaidi. Na picha za hivi zilikuwa zikionekana kwa social media mbalimbali ya, kama unavyoona ukibonyeza play itakuwa inaonekana hivyo sasa picha yako ya. Ya mzuri sana ambayo ni recommend. Na ukitaka kusave sasa hii video utabonyeza hiyo button ambayo iko hapo juu na kisha utasave HD. Na pia ukitaka kutoa watermark unaweza ukanunua hii application au ukanunua pro version yake, basi hiyo watermark itaondoka. Watermark ni hayo matangazo ambayo yako chini ambayo yameandikwa Scribbl ya. Ukitaka kuyaondoa unanunua pro version yake ya. Na app nyingine kwa list yetu ni Aicut ya. Hii ni app nzuri na imeingia kwa list yetu, nayo ni photo editor ambapo sasa hii kazi yake inatenganisha background na object kwenye picha na kisha kuziwekea filter tofauti ya. Kama unavyoona ukishaingiza picha humo itarecognize kama hii ni background na hii ni object. Sasa kisha unaweza kaanza kuedit, labda unataka object yako hiyo na filter nyingine na background hiyo na filter nyingine ya. Kama unavyoona hapo nabadilisha filter za object ya, kama unavyoona background haiguswi ya. Na pia naweza nikabadilisha background filter nayotaka mimi ya, nzuri sana. Na kama unataka kubadilisha background na unataka kutenganisha background na object yako filter ili upost Instagram, basi unaweza kutumia hii app. Na pia ina settings mbalimbali au editing mbalimbali, unaweza ukaongeza brightness, saturation, contrast na vitu vingine kwenye picha yako, na picha yako ikaonekana iko fresh sana ya, kama unavyoona. Ni app nzuri sana ambayo ni recommend mwaka huu 2019 mwezi huu wa Juni. Na pia ukitaka kusave basi unaweza ukasave, na pia ina option ya auto tagging ya, kama unavyoona unaweza kuweka tag hizo zote kwenye picha yako na watu na ukapata like kiharaka sana ukiwa umepost Instagram ya. Na hiyo ndo Scribbl, ndo Aicut. Na app nyingine kwa list yetu ni Stuff to Do ya. Hii ni app ambayo sasa itakuwekea widget ya kwenye home screen yako ya vitu ambavyo unataka kuifanya labda kwa siku ya leo au kesho. Na hii kama unavyoona hapo nimetengeneza widget imekuwa hivi. Basi unaweza ukaandika event yote ambayo unataka kuja kufanya labda kwa siku ya leo ya. Unaweza ukaandika labda unataka kwenda darasani, labda muda fulani unataka kwenda darasani, basi unaweza ukaandika hiyo event ambayo utakuja kuifanya na muda ukaweka ili ukumbuke. Basi ita display kwenye home screen yako, ambapo ukiwa unafungua tu simu yako utakuwa unaiona, basi hautachelewa kufanya hiyo event. Yani app nzuri sana ambayo ni recommend, inaitwa Stuff to Do ya, link iko description. Na app nyingine kwa list yetu ni Pocket ya. Hii ni app mpya kabisa ambayo iko Play Store ya. Hii ni app ambayo itakusaidia wewe kama uko kwenye website halafu umechelewa, labda kuna sehemu unaenda, basi unaweza ukabonyeza share hapo, ukabonyeza share button na kisha ukabonyeza add to Pocket. Sasa hii app ya Pocket ukisha add hiyo website, page nzima itatokea kule, maandishi yote yatakuwa recognized kule, basi baadaye unaweza ukaisoma ya. Kama unavyoona hapo, nitaingia kwenye Pocket, hiyo app ya Pocket ya, kama unavyoiona inafunguka. Basi hizi zote ni website ambazo nimezisave, web page ambayo nilikuwa nataka kusoma, muda ukanishia nikazisave. Basi sisi tulikuwa kwenye website hiyo ya Swamp Things ya. Basi nikibonyeza nitaingia hapa hivi, itanipa option ya kusoma au kusikiliza kama audio. Yani haya maandishi yote naweza nikasikiza kama audio, kama nikiwa na drive au kama nikiwa nafanya kazi naweza nikasikiza kama audio ya. Kama unavyoona ndio maandishi ambayo nimesave kutoka kwenye ile website ya. Sasa naweza nikasikiza kama audio kwa kubonyeza tu, basi audio itaanza kuongea, nitasikiza kila kitu ya hadi mwisho. Na pia na setting mbalimbali unaweza ukaisave, ukiwa unajisave na jidownload hizi web page na download, basi unaweza ukasikiliza hata kama uko offline. Yani app nzuri sana ambayo ni recommend mwaka huu 2019 mwezi huu wa June. Link iko kwenye description. Na app nyingine kwa list yetu ni Camera Translator. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe ku translate au kutafasiri maneno mbalimbali. Labda umeona kuna karatasi kimeandikwa Kiingereza afu hujui Kiingereza, unaweza ukakipiga picha na ukakileta kwenye hii app na kisha ikatafasiri kitu kilichoandikwa. Kama unavyoona hapa nimepiga picha, nimechukua screenshot, basi naileta humu hivi kwenye hii app, kisha na translate kama unavyoona. Nikibonyeza hapo translate itaanza kuload. Mimi nimesave Kiswahili ya, kama unavyoona imetranslate hiyo taarifa hapo juu kuja kwa Kiswahili ya, na ina translate kutumia tu kamera ya, kama unavyoona. Na pia ina lugha nyingi sana, ina Kiarabu, ina Kihindi, ina Kispanish, Kifrench, yani lugha unayotaka yote ya. Na app nyingine kwa list yetu ni Split Lens. Sasa hii ni app ya kupiga picha. Kama wewe ni mtembeleaji wa social media, unaweza kuona kuna picha nyingi sana mtu anapiga labda juu na chini ya, unakuta anatumia hii app ya Split Lens. Kama unavyoona mimi napiga picha ya kwanza juu kutokana na frame ulizochukua ya, kama unavyoona hapo mimi napiga picha ya kwanza inajisave, kisha napiga ya pili kwa chini yake ya. Ngoja niigeuze hii object yangu Ya, kama unavyoona nimeigeuza, pia naipiga picha. Basi picha yako inaonekana hivi. Sasa unaweza ukaisave popote pale unapotaka, ukaipost Instagram na sehemu yote ya. Na pia na editing mbalimbali ambayo unaweza ukaweka kama resize na vitu vingine. Na app nyingine kwa list yetu ni Android P rotation ya. Kama unajua kama simu yako haisupport Android P ya, yani Android ya 9, basi unaweza ukatumia kufanya rotation zako. Yani kuna Android P inaweza inakuruhusu rotate kwenye kila sehemu. Sasa ukitumia hii app, ukienda ukaiwasha pale, hii app inaweza kukusaidia kurotate, yani kurotate simu yako kwenye kila application hadi kwenye home screen unaweza ukarotate kila sehemu, yani kwenye kila app ambayo support rotation, basi unaweza ukatumia hii app kuiforce irotate ya, kama unavyoona. Na hiyo ndo Android P rotation ya. Ni app nzuri sana ambayo ni recommend mwaka huu 2019 mwezi huu wa Juni ya, kama unavyoona inafanya rotation ya. Na app nyingine kwa list yetu leo ni Skit. Hii Skit ni app ambayo inakusaidia sana kuanalyze, kujua app mbalimbali ambazo ziko kwenye simu yako, yani kama kuna app labda uzidownload afu kuzifuta, basi inakusaidia kuzianalyze, na pia inakuonyesha space inayotumia, inakuonyesha OS, minimum OS inayotumia, kama ni Android 5 au Android 6, basi itakuonyesha. Na pia unaweza ukazifuta kupitia hii application Skit ya, kama unavyoona. Pia hii ni inakuonyesha na app ambazo ziko kwenye system, na pia kuna mambo mengine ambayo huwezi kufanya mpaka upate premium version yake ya, kama unavyoona. Na pia hapa inafanya analysis ya, yani hizi app zimetumia space kiasi gani kwenye simu yako ya, na vitu vingine ya. Na hiyo ndo Skit ya. Asante sana kwa kuangalia video yangu, na pia usisahau kucomment kwamba app gani umeikubali kwenye hii list ya, na pia unaweza kutufollow kwenye social media mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu ya. Tukutane kwenye video yangu.